Wachezaji wa soka mara nyingi hufahamika kama watu ambao wanaishi tofauti na maisha ya kawaida kwa watu wasio maarufu. Wengi wao mara nyingi huwa hawaoni umuhimu wa shule, kwani wanalipwa mishahara mikubwa ambayo huwafanya washindwe kutambua na kuthamini umuhimu wa elimu. Kauli hii haiko kwenye kikosi cha timu ya taifa Ubelgiji, ambapo wachezaji Simon Mignolet, Nicolas Roberts na nahodha Vincent Kompany ni moja kati ya wachezaji waliosoma. Mignolet amemaliza shahada ya kwanza masomo ya sayansi ya siasa. Roberts ni msomi wa sheria na Kompany hivi tunavyozungumza ni mwanafunzi wa chuo kikuu kimoja jijini Manchester ambako anasomea masters ya masuala ya biashara. Faida ya masomo ya Kompany inaonekana hata kwenye biashara zake, ambapo wenzie kwenye timu ya taifa Ubelgiji wamempachika jina la Mr Businessman kutokana na kujihusisha na biashara nyingine nje ya mchezo wa soka. Mchezaji wa timu ya taifa ya Mexico Rafael Marquez ana historia ya kuchekesha inayoonyesha jinsi alivyoitwa kwenye timu ya taifa kwa mara ya kwanza. Kocha wa Mexico wa mwaka 1997 Veljko Milutinovic alifanya kosa la kuandika jina la Rafael Marquez wakati alipokuwa akimaanisha kumuita mchezaji Cesar Marquez. Kosa hili lilimfanya Rafael kuitwa kwenye timu ya taifa akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 17, na tangu kipindi hicho hadi hii leo Marquez ameendelea kuwemo kwenye timu ya taifa baada ya kosa la kocha ambalo kwake limeishia kuwa bahati. Mchezaji wa timu ya taifa Croatia Dejan Lovren ni mbunifu wa mavazi na mitindo nje ya uwanja wa soka. Lovren ana lebo yake ya nguo ambayo imevutia baadhi ya wanasoka wenzie kiasi cha wachezaji wa Ufaransa Karim Mustafa Benzema na Franck Ribery kumwomba wawe wana mitindo wake. Akiwa kwenye klabu ya Southampton, Lovren amekuwa akisumbuliwa na wachezaji wenzie awaonyeshe wanakonunua mavazi yake. Wachezaji wa Southampton walishangazwa wakati Lovren alipowapeleka nyumbani kwake na kuwaambia kuwa yeye mwenyewe ndiye alitengeneza mavazi wanayotaka kuyanunua. Mchezaji mwingine wa Croatia ambaye ni beki wa kushoto Dario Srna anasifika kwa kuwa na moyo wa kipekee. Lovren mara kadhaa hununua tiketi za kuingia uwanjani ambako anawanunulia watoto yatima. Ukiachilia mbali tiketi, Lovren pia amekuwa mstari wa mbele kusaidia yatima. Yote hii anasema kuwa ni kwa sababu yatima ndiyo chimbuko lake, kwani baba yake mzazi alikuwa yatima wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Kipa wa Nigeria Vincent Enyeama kwa muda mrefu alikuwa anatakiwa na timu za barani Ulaya, lakini siku zote ameamua kubaki Nigeria. Alipoulizwa kwa nini aliamua kubaki Nigeria na kukataa kwenda Ulaya wakati umri umeshasogea, alikuwa na sababu moja tu, nayo ni masomo yake ya kemia ambayo alihitaji kuhakikisha anayamaliza kabla ya kuhamia Ulaya. Enyeama pia anafahamika kwa wachezaji wenzie kama mchungaji wa timu, kwani siku zote amekuwa akiongoza kusali wakati wa vikao vya timu, wakati wa chakula, kabla na baada ya mazoezi, pamoja na wakati wa mechi.